Guys, how are you? Mnaendeleaje? Nashukuru Mungu because I'm alive, I'm healthy, I'm sound. For my new subscribers, guys, karibuni sana, karibuni sana to our YouTube channel. Because by the way, it is not mine alone, it is ours. Because without you, bila nyinyi by the way singeweza, ningefungua hii channel alafu ikose subscribers, ningekuwa naongea na kina nani? Guys, I salute you so much. Thank you so much for being part and parcel of my continuation of this YouTube channel. Kwa wale wamekuwa wakitune in kila wakati nikipost video mpya, aki God awa bless sana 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 for me. Nawapenda sana guys. So today nilikuwa nataka tujue who is Esther Elias. Esther Elias ni nani? Esther Elias ametoka wapi? So guys, my real names ama zile majina zinajulikana na serikali yenye iko kwa ID, birth certificate, I am Millicent Nyaguthi Nyamu. Millicent Nyaguthi Nyamu, hiyo ndo majina yangu. First born kwa familia ya 3 siblings. We are 3 in our family. I'm the first born. Tuko na sister yangu mwenye amenifuata, she is the second born. And our last born is our brother. Then masomo, Esther Elias alisoma primary school, akaenda high school. But nikiwa high school by then nilikuwa nataka kushikwa na kautundu fulani. I remember I had a friend of mine tukiwa form 2 juu ya hii historia ya adolescence. Hey, tulisumbua walimu, tukasumbua wazazi, but I thank God. I thank God very much cause hiyo time in my mind mimi mpaka nilikuwa nimeplan nitatoa turban. Juu unacheki hii kitu ya peer pressure. Hii kitu ya peer pressure naona hapana, wale wasichana turban ni warembo sana. So in my mind mimi mpaka nilikuwa okay, na hii kitu hata wazazi wangu hawajui. I remember one time nilikuwa mpaka nimeanza kwenda kuchanuliwa nywele. Nilikuwa naenda blow dry. Na dem mwenye alikuwa ananichanua alikuwa classmate, so hata hakuwa ananilipisha guys. But I thank God juu kasi God hiyo time akimanzi ningepotea. Then nikaenda form 3, but venye niliingia form 4 nikasikia hapana, bado sijatosheka na masomo ya form 3. Then nikarudi form 3, nikasoma form 3 mwaka wa pili. Lakini hapo nashukuru Mungu sana because by the way, yeah. I remember nilifanywa games captain. Hiyo kitu ilinifanya nisikie kama nitakuwa sasa narudia kila mwaka. I felt like I should be repeating kila mwaka. At least unaona kuwa na kacheo kwa shule venye mtu hujifeel. Yeah, I was like that. Nikaenda nikasoma mpaka form 4. Nikatoka form 4 2017. 2018 yote nikakaa home. Then 2019 ndo nikatokea naye. Let me tell, acha niambie hao wasichana wako pale ushago. Msee, mimi nilikuwa nimeishi kutafuta job nikiwa ushago. Naambia mtu nitafutie job, nitafutie job. Mtu akiniambia ni hao, namwambia sitaki. Mimi nikafika mwisho. Nikafika tu mwisho kabisa. So dem mwingine alikuwa neighbor yangu, alikuwa anafanyanga kazi ya hao. She was managing a house ya msee. So akanipigianga simu akaniambia beshte ya yule mama naangalilianga nyumba ama mwenye nakaanga kwake anataka msee wa job. Kamuuliza nalipa how much my friend, akaniambia 6K. Nikasema tu venye tu juu sina zangu na nataka kutokea huko, acha ni accept hii niende job, maybe nikiwa huko itakuwa easier kutafuta job ingine mimi mwenyewe. That is what I did. Nikakuja nikaajiriwa kazi ya hao. Wewe msichana uko hapo unasema huwezi fanya kazi ya nyumba, my friend, utaishi hapo ushago. Hizi kazi zingine unakuja kuzipata ukiwa huku. Bado ukifanya hiyo ya nyumba na unaweza at least kupata job ingine. Unaona, cause ukiwa huku uko na ile time ya, ama uko na ile chance ya kuinteract na watu wengi, alafu hata job opportunity ikatokea, uko tu hapa karibu, ukiitwa utajitokeza, you see? Na hivyo ndo inakuanga. So mimi nikakuja nikafanya kazi ya hao for like I think 2 months. Nikachoshwa nayo because I hated that job.
Up to date mi siwezi ifanya. Naombanga Mungu sana nisaidie nisiwahi ifanya. Nilikuwanga naichukia kabisa. So guys, mimi nikafanya kazi ya hao. After that nikakuja nikaanza kuhustle mdogo mdogo tu na Mungu akakuja akanibariki. Then kutoka hapo I've been doing good. I thank God because mi siwezi complain. My life has been a testimony. Life yangu imekuwa testimony. Mambo mob sana imehappen. Mambo most imehappen, but I thank God because of where I am. I thank God because of whom I am. And kwa upande wa talents, kwa shule mimi nilikuwa nacheza football. Na by the way guys, I'm looking for a team. Team ya mademu ya football. Wenye wanajifeel wanaweza. Guys, please. Msitake tuzeeke mapema. Jitokezeni tutengeneze team ya ball, tutafute kocha, at least tuone kama kuna kitu tunaweza fanya. Bado nilikuwa nakimbia, I was good in triple jump and long jump. Sasa hizo zote zilipoteleanga juu sasa hata nitarukia wapi, nitakimbilia wapi guys. Yeah. Then kutoka hapo huku nje saa hii kitu napenda kufanya. Okay, hii ni kitu nilikuwa napenda kufanya kutoka nikiwa mdogo. Esther Elias anapenda kuimba sana. Hiyo ni talent, it's talent. Lakini nakuanga na challenge moja. Mimi huandika songs zikipotea ama nikitupa tu. Sijui kama ni ile hali ya ku lose hope ama kuona ni kama hakuna hope. I've been writing songs since I was young. Saa hii zile nyimbo niko nazo zangu nimeandika, I think hata haziwezi fika 5 because naandikanga, na lose hope, naangalia hiyo song, mi nasahau tu naachana. Maybe unapata nilikuwa nimeandika kwa kitabu, hiyo kitabu hata naisahau inapotea, inaenda hivyo. Though I know that kuna Mungu mbinguni na anything that we desire with our own hearts, najua naweza fulfill. So guys, kutoka hapo, kitu ingine mimi hufanya vizuri, I tried it for the first time. I never knew I can MC. Sikujua naweza coordinate. Guys, it was late. It was awesome. I even missed the day. And I want, as in, naomba Mungu ziendelee kukuja chances mingi kama hizo. At least ni grow hii talent iko ndani yangu. Na najua tu Mungu atanisaidia. So guys, the place I am, watu wengi wananiangalianga sana by the way, but I thank God because mimi ni role models wa watu wengi sana. Watu wengi wameniambia, yeah, you are our role model. Mi najua si eti ni pesa niko nazo by the way. Sina do, but I know zita come through as time goes by. Na najua Mungu ataendelea kunibariki. So guys, huyo ndo Esther Elias. Kama uko na swali unaweza taka kujua about Esther Elias, uliza tu hapo kwa comment section. Esther Elias amezaliwa Nanyuki? No, amezaliwa my parents wangu wamezaliwa Nyeri. Kwao ni Nyeri huko Karatina. Mimi nilizaliwa Nyeri but tukakaa tu kiasi. Tukahamia Laikipia County huko upande wa Nanyuki. That is where I grew up in. Mimi, watoto wetu wawili, babangu, mamangu. I thank God for our family. Guys, kama uko hapo wewe una lose hope. Guys, mimi life yangu imekuwa testimony. Kama unataka kuijua simi, nione kando. Usi lose hope. Ah? Usijaribu ku lose hope. It is not over until God says it's over. Na Mungu hawezi fika place ya kusema it's over cause Mungu huanga give up. Usi give up. Eh? As we approach the new year, sasa tunaelekea December. Tunaelekea December, usi lose hope. Make sure you don't lose hope. Ukiangalia life ya mtu kama mimi, at least inakupea hope. Hiyo inakupea hope. Huyo ndo Esther Elias. That is the much I can tell you about me. The rest is history. At least I'm living in the present. I thank God for everything. Guys, thank you so much, so much, so much for always keeping in touch with me. Nawapenda sana, nawapenda sana. Till next video, guys, I love you so much. Continue subscribing, continue mobilizing people wakuje wasubscribe kwa channel yangu, na Mungu atawabariki sana guys. Mungu atawabariki. Nataka tu kujua chenye mnafikiria hapo kwa comment section. I love you so much guys. Be safe. Take care of yourselves. Have faith in God. Ni Jesus ama ni aje?